Yanga imeshindwa kuonyesha ubabe mbele ya timu ngumu ya TP Mazembe baada ya kukubali kichapo cha mabao 3-1 katika mchezo wa kundi A michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga ambayo ilikuwa inakamilisha ratiba ilikuwa haina nafasi yote ya kufuzu. Yanga Afrika licha ya kujikakamua, lakini walishindwa kuonyesha umahiri wao mbele ya TP Mazembe ambayo ilikuwa ikishangiliwa kila dakika na mashabiki wake, huku kipa wa Yanga Demonish akionyesha umahiri mkubwa wa kupangua mashuti yaliyoelekezwa langoni mwake. Wenyeji TP Mazembe waliongozwa kwa bao moja katika kipindi cha kwanza, ambapo dakika 45 za kipindi cha kwanza kilimalizika kwa bao hilo moja, huku Yanga wakiwa hawana bao. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, Yanga wakionekana kumiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini pasi zao wakicheza katika eneo lao zaidi. Walishtushwa na bao la pili baada ya TP Mazembe kupata bao la pili kupitia kwa mshambuliaji wake Rainford Kalaba ambaye alimalizia kazi nzuri iliyofanywa na winga wake kutoka kulia. Yanga iliendelea kuelemewa na wenyeji hao kutokana na kucheza pungufu baada ya beki wao Andrew Vincent Dante kutolewa kwa kadi nyekundu huku dakika ya 30 kipindi cha kwanza baada ya kucheza mchezo usiokuwa kiungwana. Dakika 63 Kalaba kwa mara nyingine tena akaipatia Mazembe bao la tatu baada ya kumpiga chenga Dida baada ya uzembe wa mabeki kisha kufunga kwa urahisi. Dakika 74 Yanga Afrika walifanikiwa kupata bao lao la kufutia machozi baada ya mpira wa faulo uliopigwa kwa ufundi na kiungo Haruna Niyonzima na kugonga mamba juu, kisha Miss Tambwe akamalizia wavuni na kufanya dakika hadi 90 kumalizika. TP Mazembe wakatoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 3-1.